Salama bali.
Salama, hongera sana, unadamshi sana siku hizi.
Asante.
Alafu unasema ni mtoto mtamu, mtoto mzuri, inakuwaje mtu anakuacha? Ukiachwa unajisikiaje?
Siwezi kuongea hayo maneno mbele ya
Huyu jamaa ndo mchumba wako au ndo boyfriend wako mwingine?
Sina jibu sahihi.
Ni nani wako sasa?
Tupo pamoja kama unavyotuona.
Watu wanajiuliza imekuwaje imetoka kuachana na Mlela muda mfupi ule siku kadhaa, alafu unapata bwana mwingine kwa muda mfupi.
Kwani una hakika gani kama nimeweza bwana mwingine kwa muda mfupi?
Wewe pengine ulikuwa naye pembeni ndio maana ukaamua kuachana naye yule.
Hayo mengine ni ya private, hataki kuongelea sana.
Ebitoke, this is serious. Wapo wanadai kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea bali mmeamua tu kutengeneza skendo ili muweze kufanikiwa katika kazi zenu za sanaa. Hilo nalizungumzia.
Kama skendo nishaga tengeneza nyuma, lakini mapenzi hayaigizwi. Kwa sababu mapenzi ni hisia. Kwa sio vizuri kuumiza hisia, umeelewa? Of course tulikuwa ndio. Tulikuwa tunafanya kazi na mapenzi yalikuwepo. Yeah, lakini sio skendo.
Ilianza kazi kwanza kabla ya mapenzi. Unajuta kuingiza mapenzi kwenye kazi?
Ndio, kwa sababu nimejaribu mara nyingi lakini anakuwa ananiharibia maisha yangu ya kazi.
Ni gharama kiasi gani ambazo umezipoteza kumhudumia yule mama? Tunaona sasa hivi kama unajisifu na kulaumu kwamba amepoteza hela zako, muda wako.
Ngoja nimuache. Kwa sababu nishaomba msamaha. Sitaki tena kuendelea kumtukana. Lakini hasira zangu bado hazijaisha. Basi tu.
Ebitoke, lakini umetoka haraka sana ukumbini, imekuwaje?
Sikutaka kumuona hata sura yake.
Ndio uamuzi wewe kutoka?
I don't love him.
Bro, tuzungumze kidogo bro. Mambo vipi?
Dakika mbili. Subiri. Dakika mbili. Subiri ndio. Dakika mbili nafanya. Dakika mbili. Dakika mbili. Dakika mbili. Dakika mbili. Dakika mbili.
Bro, tunaweza tukaongea kidogo. Mambo vipi bro?
Yes bana,
Safi.
Shwari.
Shwari.
Umemchukua dada ambaye alikuwa anatoka na Mlela.
you looking beautiful.
Pengine labda kuna ugomvi wowote kati yako na Mlela na maisha huko yakoje sasa?
Pata michongo kila siku. Zungumzia issue ya Star Times ambayo amekuitia leo.
Nashukuru sana.
Sijamchukua mtu anayechukuliwa na mtu yoyote.
Ni sponsor
Eh?
Sijamchukua mtu anayechukuliwa na mtu yoyote.
Okay.
Ebitoke si ndo mchumba wako kusema?
Last time ilikuwa makao makuu ya Star Times walikupa mchongo na sasa hivi walikupa mchongo
Hilo umesema wewe.
Wewe ni nani wako Ebitoke?
kwa
Maana tunaona na bodyguard na uko naye karibu. Kwa hiyo ni nani wake? Ni mdogo wake?
Mtu wangu wa karibu.
kazi naifanya, that's why
Ukaribu huo ukoje?
Ni mtu wangu wa karibu.
wananipa
Kuna picha moja inasambaa mpo kama bichi hivi na yeye mko nayo unamshikashika.
tofauti
Ukaribu ule ukoje na mpo katika mavazi ya bichi?
nyingine ambayo upo nayo leo ambaye ni upande wako.
Sijaiona wewe.
Ipo video hiyo inasambaa sasa hivi.
nzuri. I'm happy kuwa na hii company.
Sijui, sijaiona. Kiona nitakujibu.
Okay. Na tunafanya hivi labda kwa sababu ya kumuumiza ambaye ulikuwa naye mwanzoni au ni nini?
Sijaiona bado.